Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama mtumishi wa Mungu alivyosema, naitwa Clemens Mbise. Mimi nilikuja hapa, nilikuwa na tatizo la mkono wa kushoto. Mkono wangu ulikuwa, nilianguka saiti, mkono ukatenguka. Kwa hiyo wakanikimbiza Kaloleni, Kaloleni wakanipa rufaa nikaenda Mount Meru. Wakaunyoosha mkono ukarudi mahali pake, lakini ulikuwa unauma, siwezi kunyanyua kitu kizito. Kwa hiyo mara ya kwanza kuja hapa nilikuja nikiwa na tatizo la namna hii. Kwa hiyo nilihudhuria, nikaendelea kuhudhuria na sikuona ufumbuzi. Lakini wakati mtumishi alipoondoka kwenda Israeli, wiki moja kabla hajarudi nikapata tatizo lingine la upande huu huu, mguu wangu huu ukawa unakufa, yani unauma kuanzia kwenye kiuno upande mmoja na unakufa ganzi kwa huku chini. Nikasema mbona nimefika hapa tena matatizo yanaongezeka badala ya kupungua. Basi wakati mtumishi aliporudi nikasema wakati huo nilikuja kwenye ibada nikawa naumwa kwenye kiti, siwezi nikisimama, wakati watu wanafurahi mtumishi amerudi na mimi nataka kucheza nashindwa, inabidi mimi nikae tu. Najitahidi tena nasimama. Basi siku hiyo mtumishi akaita wagonjwa akasema waje wale tu ambao wamebanwa vifua. Kwa hiyo mimi nikafungiwa, sikuweza kuja tena mbele. Basi nikaamini katika yale maombi ya jumla, nikaondoka. Siku hiyo hiyo nilipofika nyumbani nilikuwa na dawa natumia, nikasikia sauti inaniambia usitumie tena dawa. Nikatii, nikaacha kutumia dawa. Kwa hiyo nilipolala kufika asubuhi nikaamka mguu wangu umepona kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwelezea mke wangu, nikamwambia mbona naona kama mguu umepona? Akaniambia na mkono je? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mkono nilikuwa nafanya mazoezi, napiga push up, nilikuwa siwezi. Nilikuwa siwezi kunyosha mikono yangu hivi, nikapiga makofi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kama ameniponya na mguu, lazima na mkono ataniponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati nilipokuwa na kuja kufuatilia ili niweze kupata nafasi ya kushuhudia, nilipokosa nafasi siku ya kwanza na siku ya pili, akaniuliza mkono unaendeleaje? Nikamwambia labda Mungu bado anafanya ukarabati kwenye mwili wangu. Kwa hiyo siku iliyofuata mkono wangu ukapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu nilikuwa na tatizo lingine, ikifika usiku nawashwa kwenye koo na kooa sana mpaka nanunua asali ile ya nyuki ndogo bei ghali sana. Bwana Yesu asifiwe. Likapotea na hilo tatizo moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikasema ni lazima nije nimtukuze Mungu kwa sababu madhabahu hii Bwana amenitendea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo Mungu ambariki sana mtumishi wa Mungu kwa huduma hii ambayo inawasaidia wengi. Mimi nilishakata tamaa kuhusiana na huu mkono wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu daktari aliniambia usipofuata masharti utateseka hivyo hivyo mpaka utakapokuwa mzee. Maana mimi sasa hivi nakaribia bado miezi kidogo nifike miaka 60. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia utateseka mpaka utakapozeeka. Kwa hiyo kila siku mkono ukaona unaniuma, lakini jina la Bwana litukuzwe kwa sababu nimerudi sasa, nimekuwa kijana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu akubariki sana Bwana Clemens, umerudi kuwa kijana. Mikosi isipate nafasi tena kwenye maisha yako. Ninakubariki katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi kabisa. Asante sana.